Asanteni sana, asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zachary, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata hondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea saidi yote ukabila, siasa wala dini. Kenya mambo ni mengi, muda ndio mchache kabisa. Ile meli ya bipartisan talk ambayo ilikuwa inazungumziwa pale Bomas of Kenya imeweza kutia nanga pale ambapo Kimani Ichung'wah wakishirikiana na Kalonzo Musyoka wameshaweka ile ripoti pamoja na kuweza kuikabidhi Raila Amolo Odinga wakishirikiana na Ruto, na wote wameshazungumza kwa kinywa kimoja, wakasema ya kwamba wameshakubaliana, sasa iko sasa bunge iweze kuimplement na ili waweze kufanya kazi pamoja. Lakini jambo la kufurahisha sana ni pale ambapo Raila Amolo Odinga alikuwa kule Kisumu, aliweza kusema hajasoma hiyo ripoti, lakini ako pamoja nayo, yani ameishikilia pamoja. Nataka tuzungumze, tutafute advantage na disadvantage za bipartisan talk, tuangalie ni manufaa gani ambayo yako pale kwa Wakenya, na kama kawaida manufaa ya wanasiasa, kwa sababu hakuna kitu chochote wanga kinafanyika katika siasa. Every move wanga inafanyika kwa jambo, kwa manufaa fulani. So jambo la kwanza, Raila Amolo Odinga tunaweza soma kwake, tunaweza soma kitu ambacho watu wote tunafaa kushirikiana tuweze kusema kwamba tumesoma kitu cha maana sana. Na kile kitu ni ya kwamba unapokula ama ukikaribishwa pahali kukula, unyamaze, ufunge mdomo, ukule vizuri. Ukishamaliza unaweza sasa peana stori zako. Raila Amolo Odinga amejulikana kwa kila mara. Tukiwa katika ile cooperation wakati wa Moi, akaingia kwa serikali akanyamaza. Wakati wa Kibaki akaingia na nusu mkate akanyamaza. Wakati wa Uhuru Muigai Kenyatta ile handshake akanyamaza. Saa hii bipartisan talk ameshanyamaza na kusema ya kwamba ati hajasoma hiyo report, lakini ako ndani, ndani ndani. Nataka tuangalie mambo fulani. Jambo la kwanza ni ya kwamba Raila Amolo Odinga anakulanga peke yake. Ni tuamini, tuongee tu kweli, anakulanga tu peke yake. Wakati huo wote, kumbuka wakati wa kina Mudavadi wakiwa na Wetangula, hiyo grupu kubwa sana ambayo ilikuwa inamfuata wakiweza kumenyana pale wakati ule na William Samoei Ruto wakiwa na Uhuru Muigai Kenyatta wakati wa Jubilee, waliweza kuachwa wote, akaingia na handshake, wote wakanyamaza. Saa hii the same same thing imeweza kujirudia pale ambapo tunaona Jeremiah Kioni wakishirikiana na Martha Karua na pia kijana Wamalwa. Hebu imagine, si mtu mmoja venye tulikuwa tunaona ni kama wazimu Jeremiah Kioni kupiga piga masufuria pale, ama Martha Karua kuwa ni mwanamke ambaye ni mdhaifu kwa kurukaruka hapa na pale, ameshajiondoa katika maserikali nyingi, hata wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, yeye ni wa kuresign na kutoka na kuenda, so anajulikana kwa misimamo zake thabiti. Lakini kijana Wamalwa aliweza kusema hataweza kuweka ile sign, hataweka sign ya kwamba bipartisan talk ilitumika katika njia ya haki na kweli. Martha Karua naye amesema ya kwamba wataenda katika maandamano. Jeremiah Kioni huyo amechanganyikiwa, huyo ako zake. Though hata before waendelee na hii bipartisan talk alikuwa anataka kutoka, lakini akarudishwa na Uhuru Muigai Kenyatta sababu yeye ndio mwenye chama cha Jubilee. Ya Jeremiah Kioni tu ni general secretary. So tunaona ya kwamba kuna watu ambao wanafinyiliwa, kuna watu ambao wameshatolewa, hawako katika huu mchezo. Hii meza imeshaandaliwa, ni banquet, yani ni sherehe ambayo ni ya kukata na shoka, lakini unakuta ya kwamba kuna wanasiasa wengi sana wameweza kutupiliwa mbali, so hawana share yoyote. Mama Martha Karua hana hata ile ofisi ya naibu wa opposition leader. So tumeona kwamba pale ni Raila Amolo Odinga ataenda kunufaika peke yake, atapatiwa ofisi katika parliament, atapatiwa ile packet ya pesa na ile escort, na atakuwa pia anakuja kuhudumia parliament ndani, atakuwa anaingia katika bunge kukuja kutoa hotuba zake. So unakuta ya kwamba ile cost of living ambayo iliwapeleka kule, ile ambao walikuwa wamesema iko kipao mbele kabisa, hiyo imeshatupuliwa mbali kabisa. Yani hawazungumzii kuhusu maisha ya Wanakenya. Kijana Wamalwa ameshaongea, alisema ya kwamba hataweza kusign kwa sababu itakuwa si haki. Hawakuzungumzia kuhusu haki za wananchi katika ile hali ya kushukisha gharama ya maisha. So hawa watu wametuchezea, wame waste a lot of time.
Kikao kimoja walikuwa nalipwa 50,000. Mtu kama Kalonzo Musyoka, akina Kimani Ichung'wah, kwa mwezi mmoja hii ilikuwa ni milioni 1. So ilikuwa ni deal kwao, lakini sasa wamewestia watu time. Mambo ya server ilienda wapi? Siku hizi hawazungumzii kuhusu server. Mambo ya server sasa mjue, server iko sawa, hakukuwa na shida yoyote, ni ule ujanja. Raila Amolo Odinga atakumbukwa na atakuwa katika kumbukumbu ya kwamba ni mwanasiasa ambaye aliingia katika serikali kwa mlango wa nyuma. Watu wapende wasipende, through njia ya maandamano. Maandamano ni mambo ingine mbaya sana ambayo inagandamiza economy ya nchi. Nchi haiwezi endelea watu wakifanya maandamano. Maandamano, mtu atoki sehemu moja kwenda nyingine, wafanyakazi wafanyi kazi, watu waendi shule. Through maandamano watu hatawezi enda hospitali. Kuna watu ambao waliteseka, lakini saa hii samahani sana, ni samahani zangu sasa nataka kutoa kwa wale wote ambao walikuwa katika maandamano. Mtu wote ambaye alilose macho yake, pole sana, mambo yako imepotelea hapo. Sasa meza watu wanakula. Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye ako na discipline, ataweza kunyamaza na kutulia, akule vizuri serikali akiwa ndani mpaka 2027. So mpaka 2027 hapo ndio ataweza kutokelezea. Naye mtu ambaye anaona ni kama ako mbele sana na ni kutupwa, ametupwa hata nje kabisa, Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka anaweza furahia kwamba ati Martha Karua hakupata ile position ya second in command in opposition, yani deputy opposition leader, hakuna hiyo ofisi. So anaweza ona ya kwamba so Martha Karua ametupwa, yeye ndiye ako pale, na anaona ya kwamba 2027 anaweza patiwa hii kiti ama ile flag bearer, yani ya kupeperusha bendera ya kuwa rais 2027. Lakini baba ni nani? 2027 baba ataweza kurudi akijua ya kwamba hakuna candidate ambaye ako so strong, yani ako na nguvu wa kupigana na William Samoei Ruto. Hakuna. Kalonzo Musyoka in case akiekwa, hiyo ni maji. Lakini mimi kwangu bado nasisitiza mpaka saa hii ya kwamba Raila Amolo Odinga 2027 ataweza kuingia pale ndani akijua kwamba wamesha implement hii kitu ikipitishwa hapo kwa bunge. Mjue Raila Amolo Odinga mpaka 2032 atakuwa opposition leader mpaka 2032, kwa sababu atakuwa anajua 2027 akiweza kushindwa ama ashinde atakuwa tu ndani. Ile ofisi ni ofisi kubwa sana. So Raila Amolo Odinga haja lose. Ni mwanasiasa ambaye nchini Kenya atakumbukwa ya kwamba aliingia katika serikali zote, yani ako na pesa, ako sawa, hana shida, hukula peke yake, kugawana agawanangi. Ni mwanasiasa ambaye hajitolei sana. So mimi nikiulizwa Raila Amolo Odinga, mnaweza shangaa, mlishangaa na Ann Njeri, mwanamke ambaye alikuwa na bilioni 17. Mnaweza stukia Raila Amolo Odinga ndiye ambaye ako mbele sana kuliko wanasiasa wote nchini Kenya. Anauza gas nchini Kenya, ako na real estate, nyumba yake ya Mombasa, hoteli ya Mombasa ambayo anajenga, hakuna mtu yote anazungumzia. Anajenga hoteli ambayo ni kubwa sana. So ni kwa haki yake, ni kwa njia yake, lakini mtu kama Kalonzo Musyoka atakuwa kama ile fisi ambayo inaekewangwa panga pale, panga inamwagiliwa damu. Fisi italamba ile panga, italamba panga kulamba mpaka ulimi iweze kukatika, na itakuwa ni too late, ni kukufa itakufa. Kalonzo Musyoka amejikosea 2027 kuwa rais kwa sababu anatumia watu ambao hawakumsaidia. Uhuru Muigai Kenyatta hakuweza kumsaidia katika njia yoyote. Kama hakusaidia Raila Amolo Odinga akiwa rais, akiwa na deep state, akiwa na machinery, akiwa na pesa, sasa hii ndio atasaidiwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Sasa hii anaogojea kupakwa mafuta, yani kuwekwa ile touch na baba ili kuambia aende. Instead saa hii akue ako kaguna njia, akue kila pahali anaweza kutembea nchi za kigeni, kufanya maandamano akiwa pia peke yake, na si maandamano tu peke yake, zile mikutano za kutoa zile hoja zake, yani atatufanyia nini. Lakini Kalonzo Musyoka ni Kalonzo Musyoka, sahi anaona ni big win kwake, hajapatiwa kiti chochote sahi lakini kwake anaona ako sawa kwa sababu Martha Karua hajapatiwa ile deputy. Sababu yeye angepatiwa deputy, yeye ndiye angekuwa sasa juu ya Kalonzo, lakini Kalonzo anajiona akiwa mbele sana. Haya tu ni maoni yangu. Kama uko na maoni mengine tofauti na haya, mimi kwangu nasema Wakenya tumeshachezwa. Hii imeenda. Tutulie sisi kwetu tu tuseme ya kwamba advantage ambayo iko ni ya kwamba hata kama economy itakuwa mbaya, tunaweza toka A Kwenda B, kutafuta kazi, kutafuta riziki, na Mungu akitubariki tutaleta chakula tu juu ya meza, kwa sababu tutafanya nini ama tujinyonge? I wish you all the best. May God bless you so much. Kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share, ili napoenda kuweka video na kuwa kwanza kabisa kupop in na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia mzima, bila kuegemea side yote ukabila, siasa wala dini. Ich wünsche euch alles Gute. Auf Wiedersehen, bis zum nächsten Mal. Ciao.